Muislamu haruhusiwi wala si sawa wala si sunna Muislamu ati akae amuombe Allah jalla jalalu amletee adhabu hapa duniani, amwadhibu kabisa ili يوم القيامه asiwe na adhabu. La, hadha ma yajuz. Kwa sababu jambo hili lilitokea wakati wa Mtume alayhi salatu wasalam. Siku moja alipewa habari kwamba kuna bwana mmoja aligonjeka, alikuwa mgonjwa mahututi kabisa. Hali yake ikawa mbaya sana mpaka akaomba Mtume alayhi salam ende akamtembelee. Akaenda akamwangalia Mtume kama kawaida yake kuangalia sahaba zake wanapokuwa wagonjwa, ziara marid, tunajua sunna hii ya Mtume alayhi salatu wasalam. Alipokwenda kumzuru akaona ile hali, akaona hii si hali ya kawaida. Magonjwa haya yaliyomfikia huyu bwana na hali hii aliyoko ndani yake si hali ya kawaida. Hapa kuna jambo zito limepita. Akamuuliza yule bwana, hal kunta tad'u bi shay? Hal kunta tas'alu Allah shay'an? Wewe ulikuwa ukimuomba Allah kitu? Kuna jambo wewe ulikuwa ukiomba? Mtume alijua, sababu ile hali si hali ya kawaida. Mtu anagonjeka kweli na kuwa mgonjwa, lakini ugonjwa aliokuwa nayo yule bwana ugonjwa yani ugonjwa ajabu kabisa. Riwaya nyingine ilikuja katika sahaba akieleza, anasema alikuwa amekauka kama vile kifaranga cha ndege anakwenda kufa. Kifaranga cha ndege anavyokwenda kufa, kufariki. Amekunjika kabisa, amekuwa kama kifaranga, amekwisha kabisa. Ukuba. Sasa Mtume akayajua yale maneno. Akamwambia, hal kunta tad'u bi shay? Hal kunta tas'alu Allah shay'an? Wewe ulikuwa ukimuomba Allah kitu? Yule bwana akasema naam, ndio. Haya ulikuwa ukisemaje? Akamwambia Mtume alayhi salatu wasalam, mimi nilikuwa nikisema ya Rab, ile ukuba ambayo ulikuwa uniwekea fil akhirah fa'ajjilhu li fi dunya. Ile ukuba, ile adhabu ambayo umeniwekea akhira, basi niletee hapa duniani, uniadhibu kabisa hapa duniani. Mtume aliposikia maneno haya akashangaa. Akamwambia sahaba wake, kwa nini uliomba maneno haya? Muislamu hasemi maneno haya. Amwambia ma tutiq, wewe huwezi adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala akikuletea, si ya duniani wala si ya akhira. Kwa hivyo mwanadamu haombi mambo kama haya. Afala qulta. Kisha Mtume alayhi salatu wasalam akamfundisha aseme rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirah hasana wa qina adhaban nar, au an yas'al Allah subhanahu wa ta'ala al-afiyah fi dunya wal akhirah. Aombe afia fi dunya wal akhirah, aombe mazuri katika dunia hii, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirah hasana wa qina adhaban nar, na aombe al-afia. Kwa hivyo haya ndio mafundisho ya Mtume alayhi salatu wasalam. Kwa hivyo usije ukasikia maneno haya ayu alikhwa ukasema maadamu Muislamu akiletewa adhabu duniani akitahirishwa kabisa, yaum alqiyama atakuwa yuko salama, atakuwa amesafishika, hana matatizo yaum alqiyama. La, haombi Muislamu maneno haya, wala haombi dua sampuli hii. Unaomba afya, unaomba fi dunya hasana wa fil akhirah hasana. Sasa Allah jalla jalalu ni yeye mwenyewe akitaka kukuletea ukuba na adhab, basi yeye atakuwa amepanga kwa hikma yake na kwa rahma yake, na atakuletea kwa njia ambayo yeye mwenyewe anajua itakuwa ni sahali kwako. Lakini usiombe, ukiomba hutoiweza.